Kitu kimoja, wakati ambapo nilikuwa gerezani, kuna wakati ambapo nilikuwa niuawe na wafungwa pale Kamiti. Wakati ambapo niliokoka na nikaanza kupigana na mambo ya ushoga, nilijipata nimesagiwa chuma na mimi huyo nimepelekwa Kenyatta. Unakuta wengi wako na mifuko ya mikojo kwa sababu walikatwa mshipa wakawekwa pipe ya kukojoa. Jela hata miraa iko jela, bangi ziko, sigara ziko, miaka 9 jela 11. Na kuna mwaka moja nilienda jela 4. Sidhani kama kuna mtu ana experience ya jela kama mimi. Mwanamke hataki mambo na ngono kule, amezoea hiyo mambo, ameokoka ndio, lakini ndio aenjoy, lazima akimaliza na bwanake aanzie kujipiga vidole. Kutana na wanaume hata wachungaji. That's not a secret. Nimekutana na wachungaji, wachungaji
Wachungaji kwenye jela ama
nje ya jela, nje ya jela, ambao wako katika mambo ya ushoga, wako katika mambo ya ubasha.
No, a very warm welcome to Tales by Nelima, and on my desk today is a man of God, who was once in prison for quite some years. Kuna historia yake iko hapa, tuliwahi fanya story yake one time, lakini atatuguzia tu kidogo tu, and then today he's going to talk about how lesbianism, gayism is done kule jelani, manake ni mchungaji kule jela, anahubiria wafungwa. He is going to tell us vile hizo vitu zote zina happen huko ndani. My good name is Edith Nelima. This is Tales by Nelima. I'm gonna let him introduce himself. Karibu sana.
Thank you so much. Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Mchungaji Francis Wachira. Ninahudumu in prison ministry kwa muda sasa miaka 13. Na sababu ya kuhudumu katika prisons ni kwa sababu mimi ni material prison. Eh? Najua wakati ambapo unalewa mahali unatengeneza marafiki, na katika hapo mahali unajua kuna watu wamekukataa, wamekuchukia, pale unakuta Mungu anakupenda zaidi. Sasa mimi niliona hakuna kitu kingine naweza mfanyia Mungu isipokuwa kumtumikia. Na so mimi nilitoka jela 2013, nakumbuka kwenye hiyo video ingine 2013 mwezi wa 7 ndio niliachiwa kutoka prison baada ya 9 years. Na katika 9 years, miaka 4 nilikuwa mtu mubaya, miaka 6 nikawa mtu wa Mungu. So nina historia ya watu wabaya na nina historia ya watu wazuri katika prison. So leo nilikuwa naomba sana sana tuongee kuhusu issues ambazo nimekutana nazo sana, sio prison tu, hata huku nje. Ni kwa sababu sio jela tu ninahubiri, ninahubiri pia kwa mashule, na nimekuwa nikikutana na watu wameingia katika mambo ya lesbian ama mambo ya ushoga. Kule jela tunasemanga ushoga. Sijui kama unaelewa, mwanaume ambaye analala na wanaume wengine anaitwa nani kwa Kiswahili? Anaitwa mende.
Mende.
Na ukiangalia jina ingine ya mende ni cockroach. So hebu angalia Mswahili alimpatia jina ya cockroach. So hapo ndipo nataka tuzungumzie, kwa sababu kuna issues wengine hujipata wakiwa wanataka, wengine hujipata wakiwa wataki. Na sana sana nitaguzia sana mambo na prison. Kitu kimoja, wakati ambapo nilikuwa gerezani, kuna wakati ambapo nilikuwa niuawe na wafungwa pale Kamiti. Wakati ambapo niliokoka na nikaanza kupigana na mambo ya ushoga. Na ukipigana na mambo ya ushoga ukiwa maximum prison, wanga ni maisha yako unahatarisha, kwa sababu wale watu wenye say kubwa ndio hao, wale watu wenye pesa ndio hao. So siku moja mkubwa aliniita na akaniambia, sasa pasta, ni kweli kuna nyumba ambayo ni ya kanisa na hii mambo haiko katika hiyo nyumba, lakini wanga mnafikiriaje kuhusu hii mambo ya hao watu wengine ambao hii mambo ya ushoga na umende imejaa, na hivi ikiwa imejaa pia ukimwi inaongezeka kwa wingi. Hapo ndipo mimi nilitengeneza vita bila kujua hiyo vita itasababisha maisha yangu hata kupotea. Naongea kuhusu ilikuwa mwezi wa 9 mwaka wa 011 2011. Hapo ndipo niliamuka tu siku moja Nikachukua Biblia yangu kama kawaida, kwa sababu my main duty katika prison ilikuwa mambo na spiritual services. Ndio ilifanya nikazunguka jela 11. So nikaanzia kuhubiri, na katika kuhubiri nilianzia kutupa makombora direct kwa mashoga. Na unajua sasa pale nilikuwa ninaongea kama nina hasira, kuambia kwamba mwanaume, wewe ni mwanaume aina gani? Kazi yako ni kukula mavi tu. Wewe ni mwanaume klasi gani? Na wewe ni mwanaume gani? Kazi yako ni kufanywa kama mwanamke. Na nikifanya hivyo, iko mahali katika maandiko, kitabu cha nini, Mambo ya Walawi 18:22 inasema mwanaume anayelala na mwanaume, mfano wa kulala na mwanamke ni chukizo ama ni laana. Sasa unaona, hiyo ndio maandiko niliingia nayo. Na katika hali hiyo, wengine wakaanza kubadilika, mashoga wengine wakaanza kuona ni kweli. Nikaanza kuwafundisha. Wakati hiyo nimepitia masomo ya STI, mambo ya HIV, AIDS awareness, niko na hizo certificate zote. Na so nikaanza kuwaambia mabaya ama zile inaitwaje, disadvantage za mwanaume ambaye analala na mwanaume na mwanaume ambaye analalwa na yeye. Vijana wakaanza kubadilika, wakaanza kuchange, wengine wakaanza kuniambia, "Sasa tutafanya nini?" Hapo sasa ndio nilijipata nimesiagiwa chuma. Unaona chuma? Chuma inakatwa na hacksaw, inasiagwa, unawekewa kwenye uji. Mimi bila kujua, nilijipata nimesiagiwa chuma na mimi huyo nimepelekwa Kenyatta. Nafikiri hiyo niliguzia kwenye hiyo historia nyingine, ambapo nilijipata Kenyatta na baada ya kutibiwa, juu ni mambo mengi sana nilifanyiwa kwa hiyo tumbo, kutolewa hizo chembe chembe zote. Nilipopona nikahamishwa, nikapelekwa Shimo la Tewa. Kwa nini nataka tuzungumzie hiyo? Kwa sababu sio prison tu, nimekuja kuipata huku nje. Sasa hasa nataka niongee na kijana ambaye either anaingia, either ameingia, ama either ako na hiyo nia ya kuingia katika hiyo mambo. My sister.
Ya kwanza, mchungaji, labda kabla tuendelee, wewe uliwahi kuwa mmoja wao ukiwa gerezani?
Mimi nilizaliwa Mombasa, Tana River. So katika kuzaliwa kwangu, ushoga na umende niliiona katika Coast. Juu nimezaliwa pwani, kuna wakati nilikuwa beach boy. Nafikiri nilikuambia ukiona sikio yangu hii imetobolewa. Mimi niliwahi fanya beach boy nikiwa kutoka class 6, nilikuwa beach boy pale Malindi. So hiyo mambo na ushoga na umende ninaona venye wazungu wanafanya Waafrika, so hiyo mambo niliichukia kutoka kabla sijaingia jela. So nilipoingia jela pia nikaiona iko huko, na huko sasa, unajua sasa jela hakuna msitu, jela hakuna lodging. Sasa si hao watu wanafanyana ukimwaona tu. So nikaichukia zaidi. Sijawahi ingia kwa hiyo, lakini kuna marafiki zangu ambao huwanga nahuzunika yale mambo imefanyika mbaya kwao kwa sababu ya kuingia katika hiyo mambo. Na ndio nataka nizungumzie. Kitu ya kwanza, mwanaume ambaye analala na mwanaume mwingine, kuna mambo ambao huwanga hawajui ambayo inafanyika. As much unalala na mwanaume mwingine, kwenye ambako unaingia si kwa kuingiwa. So wakati mwanaume anakuja kumaliza, lazima afungue ndiposa achukue. Hivyo ndivyo inakuanga. Sasa hatari ni kwamba akifungua chenye anachukua, anachukua chembe chembe cha hiyo uchafu. Akishaichukua, huwanga inapanda kwenye mshipa wa mkojo. Na ndiposa leo hii, my sister, ukaenda Kamiti, kuna block, utakuta watu wanakaa wa Kamiti wako na mifuko ya mikojo. Unakuta wengi wako na mifuko ya mikojo kwa sababu walikatwa mshipa, wakawekwa pipe ya kukojoa. The reason it is that hizo chembechembe wakati mwanaume amezibeba zinafika mahali kwenye pipe zinachoma. Zikichoma hakuna solution, ni kukatwa na uwekwe mpira. So kitu ya kwanza, wanaume umeisha ama hujaisha?
Umeisha.
Umeisha. That's one thing ya madhara ambayo huwanga wanapatana nayo. Madhara nyingine ambao wanapatana na hawa ambao wanalalwa na wao, wakati mwanaume analala na wewe, hiyo sehemu ujue si ya kuingiwa. Kule jela wanatumianga mafuta, wengine wanatumia sabuni, mambo kama hayo. Lakini nataka ujue kwamba kuna power katika mwanaume wakati ambapo ana pump. Na saa hiyo hata kama huyo mwanaume atakuwa ameapply kwa mafuta, Itakauka kwa sababu ya ile penetration. Ikikauka, huyo mwanaume mwisho wanga anakuta ile nini ya ndani inashuka chini. Sijui tutaita aje hiyo mara hiyo inatokanga inaning'inia chini. Na ndiposa nakumbuka wakati mmoja nikiwa King'ong'o, nilikuwa naitwa The Punisher. Juu kuna daktari alikuwa rafiki yangu sana, alikuwa ananipenda sana. So wakitoka hiyo mara wakipelekwa kwake, alikuwa anatumana, "Tena uniitie Frank the Punisher." Mimi nikija nilikuwa nakuja na kishinga ya moto. Ukiguzisha ile moto, hiyo kitu inaingia ndani na uchungu ambao si uchungu. Hiyo ni madhara ya kwanza mwanaume analala naye. Madhara ya pili ambayo analala naye, huwanga anavutwa wanaume wake. As much mwanaume analala na wewe, ile wanaume wako huwanga anaimaliza. So labda pengine kuna ukiwa uko kijana, kuna wakati labda utatamani kuwa na family. Hautawahi kupata family juu wanaume wako wote utakuwa umeisha. Hapo ndipo nilijua kumbe sperm za mwanaume zinabadilishanga mpaka mwanaume anakuwa kama mwanamke. My sister, tukaenda na wewe jela, ukute hawa watu ambao wana hiyo mambo, unajua utaambiwa na mtu. Kijana atapita, design yake ya kutembea, design yake ya kuongea, na hata mwili yake venye iko, utajua direct. Kuna mahali mpaka ilikuwa imefika jela, tukasema ya kwamba wawe wanavaa viatu vya white, wavae viatu vya white, ndio wawe wanajulikana, kwa sababu wanabadilika, wanakuwa kama madem kabisa. So swali ni kwamba ni vijana wangapi ambao wanajiingizanga kwa hiyo mambo wakiwa hawajui madhara yake? Swali nyingine ni kwamba kutoka katika hiyo mambo, unajua ina sacrifice kiwango gani? First thing, zile makesi mpaka huku nje nimekutana nazo, nikwambie leo. Nimekutana na kesi za ndoa huku nje za mwanamke analalwa na mwanamume huko nyuma. Na ninapokaa Ni bwana yake.
chini, na ni bwana yake.
Yeah. Ninapokaa na wao chini, mwanamke ananiambia ati mara ya kwanza bwana alisema sijui imeteleza, mara alikuja akiwa mlevi, mwisho ikawa Mazoea.
mazoea.
Mwisho kuja kuongea na huyu mwanaume, juu sasa mimi nimepitia mambo mengi ya jela, ninajua venye iko. Kitu cha kwanza, kama mwanaume amewahi lalwa na yeye, huwanga anafikiria kurevenge tu. Mwanaume yote ambaye amewahi lalwa na yeye, hata akiwa leo, lazima atakuja lala na bibi yake upande wa nyuma. Na hiyo ndio kitu watu wengi kule wanasemanga ni revenge, lakini kwangu mimi naonanga ni ile laana Mungu aliweka.
Wakishafanya kile kitendo, yeah, kupitia sehemu ya nyuma.
Kutoka katika hiyo sehemu ni ngumu. Ni ngumu sana.
Kwa hivyo pia anataka yeye afanye na sehemu ya nyuma.
Exactly. Ni kwa sababu kuna ile uchungu. Najua kuna kijana, unajua hiyo mara ya kwanza wenye naongeanga nao jela nakuanga na vikao na hao vijana. Mimi kuna wakati naendanga, leo sihubiri. Ninasema nataka kukutana na mavijana wanaitwa watoto, watoto wa jela au wanaolewa. Nataka niwe na mkutano na wao. Ninawaita vijana, nawaambia wacha tuongee tu. Kila mtu anataka kujua alijipataje kwa hii mambo. Mwingine anasema kwamba ameshindwa kujitoa. Mwingine alirepiwa, alipakwa mafuta, akapewa dawa, akajipata asubuhi amefanywa hivyo. Alipojipata amefanywa hivyo, akaambiwa hakuna solution, si unataka kukula mzuri jela? Unataka kukula mzuri jela, kukaa mzuri jela? Na already kwa sababu jana nilifanya, si ukuje basi uwe wangu, tufanyane na ukule mzuri. Unakuta? Sasa kuna kijana amejiingiza katika hali hiyo. Mwingine alijiingiza kwa kupenda, sababu mwingine anataka starehe. Jela kuna starehe. Hata ukisikia watu wamefungiwa, kuna starehe. Jela hata miraa iko. Jela bangi ziko. Sigara ziko mzuri.
Zinaingiaje?
Zinaingia. As much kuna watu ambao ni werevu na kuna watu wanaenda koti na kurudi, hizo vitu zinaingia. Na zinaingianga na mwili. Unakuta mtu bangi misokoto 70 amesindilia kwenye ile ile sehemu. Unajua kitu ya kwanza, wakishaanza kusodomiwa hivyo, hiyo part huwanga inakuwa kubwa. So kitu ya kwanza, mwenye anawasodomu anamtumia huyu kijana sasa, kwa sababu ya venye amemfanya, anajua amemfanya aje, anamtumia sasa kuwa anambebea mali zake za marufuku. Juu already ametengeneza njia. Unakuta huyo mtu anabeba bomba moja ya sigara, pakiti 12 za sigara.
Pakiti moja ya bangi, kuna simu, zote zinaingia katika huo mwili. Sijui kama unaelewa.
Simu.
Simu kwanza, unasikianga wanasema simu ndio inafunga mlango. Akishaweka hizo vitu, simu ndio inawekwa ya mwisho. Hujaona madhara mbaya kama simu ipigwe, labda kumekuwa furugu, kuna search, halafu amepandisha ile simu na haijazimwa, ianzie kuvibrate ikiwa kwa mwili. Ile kitu nilishangaa ni kwamba ile simu ikivibrate haipandi, haiteremuki, ina vibrate Ikipanda.
ikipanda.
Wewe unafikiri ni uchungu aina gani?
We?
So kuna watu wanapitia mambo kama hayo, wengine si kupenda, sababu jela kuna mashida, kuna mashida. Unajua wakati naongea na wao ninaelewa. Juu mimi nilikaa 11, mpaka leo hii mimi sijui kama kuna mfungwa amekaa jela nyingi. Juu hata wakati tunaendaga kwenye mikutano ya magereza, naambiangwa ya kwamba venye nilizungushwa, in fact miaka 9, jela 11, na kuna mwaka moja nilienda jela nne. Sidhani kama kuna mtu ana experience ya jela kama mimi. Zote kubwa maximum ni saba, na nikaenda jela zingine nne ambazo ni main. So kuna mambo mengi mabaya ambayo yanafanyika kwa mambo ya Sodom na Gomora. Sio nje tu. Nilipokuja nikiwa ninahubiri jela, nilianzia kuitwa katika mashule. Kuna shule ya boys fulani sitaitaja, kwa sababu huyo principal rafiki yangu atasema ninaanika shule yake. Mwalimu wa CU aliniita kwenye meeting, kaniambia anataka kuwa na mimi kwenye kikao, amesikia yale mambo ambayo nafanyanga jela. Tukakaa naye akaniambia anataka ani-invite pale shuleni, hii mambo na ushoga imejaa shule. Nikaenda, akanishikanisha na principal na tukaongea. Sasa principal akaniambia juu hiyo shule iko covered na Catholic, mambo na wokovu, mambo na kuhubiri, hiyo nisihubiri, lakini atanialika kwa sababu ya mambo na counseling. Nikamwambia nina fit katika hiyo mambo. Akaniambia hiyo imejaa, ushoga imejaa katika hiyo shule. Unajua, after kuanzia kufanya counseling, kuongea na wao, alafu nikaanzia kuona one on one, nilikutana na wanafunzi more than 70 ambao niliweza kuonana na more than 70 ambao katika ushoga. Ile makosa inakuanga ingine kubwa ni kwamba mwanaume ambaye amezoea kulala na mwanaume hawezi lala na mwanamke kwa hizi sehemu. Hawezi. Niliongea nao wakaniambia kwamba labda wakati tunataka kupata mtoto ndio tutafanya, lakini kama ni kuenjoy, hawezi enjoy katika sehemu hiyo. The reason ni kwa sababu alizoea kupita sehemu ambayo ni tight. Unanielewa? Yeye alizoea hivyo. Ile kitu iko ni kama upepo na si kama ni upepo. Huwezi niambia kwamba ati kuna kuenjoy hiyo mambo wakati ambapo wewe mwenyewe unajisukumia katika kuenjoy katika hiyo mambo. Hakuna starehe kama hiyo. Sasa juzi nimekutana na ndio maana nilikuambia kuna mtu, mama nilikuwa nimekutana naye. Huyo mama pia ametoka jela miaka mingi. Na huyo mama pia alikuwa katika hiyo mambo. Ameniambia yeye ndani ya jela hiyo mambo imemuingia. Na sasa kwa sababu aliokoka akiwa mikononi mwangu, na nikamuadvise umuhimu ya kutoka katika hali ile na kusahau yale mambo. Alafu baada ya kujua ako karibu kutoka, juu amekaa miaka 19, nilimchukua contact zake nikatafuta bwana yake ambaye alikuwa amemuua. Juu huyo mama alikuwa amefungwa nikiwa mtoto. Ukisikia mahali ameua mtoto na alikuwa na family, si ana bwana. Ni watu wa Murang'a. Nikaonana na bwana yake na bwana yake akakubali kuchukua bibi yake tena. Sasa hali ambayo ni ngumu, ambayo ndio juzi nilipotoka Kisumu nilishuka huko, ni kwamba mwanamke hataki mambo na ngono kule, amezoea hiyo mambo. Ameokoka ndio, lakini ndio aenjoy, lazima akimaliza na bwanake aanzie kujipiga vidole. Hiyo ndio kitu ilifanya bwanake ameniita juzi. Juu bwanake alimpata tu. Unajua watu wakishamaliza mambo na mapenzi wengi wanga wanalala. Bwanake usiku akasikia bibi yake mambo anafanya, ndiye akakuja akajua anafanya vipi, na alikuwa amemuona tena, ndiye akaniita. Kuongea na huyo dada, ndiye ameniambia, akaniambia, "Mimi pastor, mimi nilikuwa nimezoea hiyo." So hata Yeah.
Ni mchungaji.
So hata nikilala na bwanangu mimi sitosheki, siwezi, na nikimwambia niingize vidole hataki. Sasa mi lazima nisaidie na hebu niambie ni kazi gani nitafanya kwa hiyo mama. Juu sasa hao ndio watu ambao nadeal na wao. Juu last time nilikwambia, nikakwambia mimi si jela tu. Ninadeal na wao, akitoka jela namfuatilia nje na kujua maisha yake inaendelea namna gani. Hebu niambie sasa challenge, mimi sijaipatana na hii sasa ambayo sasa niko nayo. Ambayo unajua ilibidi mpaka nimwambie, nikamwambia mimi nitakuombea Mungu, but nahitaji kuongea na wewe. Hebu niambie huyo mtu ni njia gani ambayo nitatumia kumsaidia kutoka katika hiyo mambo. Ameokoka, anajua hiyo ni dhambi, anajua hivyo ndilivyo, lakini ati hawezi akaenjoy na bibi yake pasipo hiyo mambo. Kibarua kizito. Na huyo tu is an example, ni kwa sababu huyo ni mama. Nimekutana na wanaume hata wachungaji. That's not a secret. Nimekutana na wachungaji.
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 Kwenye jela ama
nje ya jela? Nje ya jela. Ambao wako katika mambo ya ushoga, wako katika mambo ya ubasha. The real story. Na huyo mchungaji sasa venye ambapo anafanya, juu hiyo mambo atafanya na bibi yake. Mmoja alifanya na bibi yake. Hiyo ni counseling nilifanya after bibi yake kuniambia ako na issue anataka kushare na mimi. Na akaniambia kitu ya kwanza nimpromise ya kwamba it is between me and her. Na nikampromise. Na ndio maana hata siwezi sema majina yake, siwezi sema majina ya bwanake juu ni wachungaji. Bibi ni pastor, bwanake ni bishop. Na bibi akaniambia kwa bwanake anafanyanga hivyo. Nikamuuliza ilianzaje, ndio huyo akaniambia mara ilianzia sijui bwana alimwambia sijui ameteleza bahati mbaya. Bahati mbaya, baada ya wiki moja tena, baada ya wiki moja tena, sasa mwisho alimwekea dawa.
Mume aliwekea mke dawa?
Yeah, nakupatia story ya watu ambao
Dawa ya
ya kulala.
Usingizi imchukue.
Yeah. So bibi asubuhi alikuwa amefanywa kabisa huko. Na alipoamka bwana alimwambia, akamwambia sasa mimi ndio nienjoy kabisa. Lazima ningefanya hivyo. Nilijaribu kukuonyesha mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikaona haikuingii. Sasa ningefanya hivyo, ndio tufanyange hivyo.
Na ilianzaje?
Si nimekwambia mara ya kwanza ilianzia ameteleza. Bibi aliniambia mara ya kwanza walikuwa wanafanya.
No, huyo mume, how did it start ndio aanze kulala na
Sasa hapo ndipo swali ilipo. Hapo ndipo swali ilipo, na ndiposa ujue ilianza vipi. Unaangalia back.
Na ni mchungaji.
Unaangalia back. Na hiyo ndio kazi kubwa ambayo nimefanya. Juu nilimwambia huyo bibi, nikamwambia mimi siwezi, nikauliza bwana yako hizi contact, lakini unaweza kuniconnect na watu wao kama mchungaji tu. In fact, baada ya kuonana na ndugu mkubwa, Ndugu ya huyo bishop mkubwa wake, ndiye akaniambia kumbe bishop akiwa shule alikuwa anasodomiwa.
Ndugu yake.
Sio kama unaelewa? So amefanywa akiwa kijana, ameingia katika ndoa, yeye ni mchungaji, lakini bado anatamani. Hiyo ndio uzito wa hii laana. Hiyo ndio uzito wa laana ya Sodom. Kwa kuanzia, watu wengi huona ni rahisi. Kuanzia, kila mtu huona ni rahisi, anaingia, lakini akishazama pale, kujitoa ni ngumu. Utakuta wengine anasema, "Ah, huyo mtu ni deliverance tu." Wakati mwingine dada, wacha nikwambie, wakati mwingine si deliverance tu, wakati mwingine inahitaji maamuzi ya mtu. Sasa mimi nilikuwa mlevi, nishakupatia story yangu ya back. Mimi nilikuwa mvutaji wa bangi, nimevuta sigara, nimeuza bangi jela, eh? Nimeuza sigara jela before niokoke. Nilikuwa beach boy, nilikuwa mtu mbaya. Ile kitu ambayo ilifanya nikachange, nikaamua kuchange, si ni maamuzi? Hayo maamuzi ndio anahitaji pia mtu ambao katika hiyo mambo aamue kwamba from now hii mambo sitachange, hata kama kuna mambo itakukumbusha. Hata kama kuna mambo itakukumbusha, wewe angalia madhara. Juu saa hii unafikiri hiyo ndoa inaendeleaje, inaelekeaje? Juu mimi nilimwambia bibi yake, nikamwambia mimi, wacha nikwambie tu reality, sisi haturuhusiwi kama wachungaji kuambia watu wenye ndoa waachane, lakini mimi nitakwambia Kama Frank, hiyo sio ndoa. Wakati ambapo imefika Sodom na Gomora, hiyo sio ndoa.
Wako na watoto wangapi?
Wako na watoto wawili. Nikamwambia hiyo sio ndoa. Amekufanya hivyo na amekuface, na sababu ya kukuface na kukupatia dawa kufanya hivyo ni kukuonyesha kwamba anataka muwe mnafanya aje hivyo. How can you kaa na mtu kama huyo? Huyo ni mwanaume ama ni mnyama?
Na alianza wakiwa wamekaa kwa ndoa ama alianza wakati tu walioana?
Wakati aliniambia wakati walioana. Ni historia ndefu. Sababu hiyo bibi aliniambia alikuwa wakati wa kuona nini, walikuwa usiku, wakati mwingine wamelala, mwanaume ile style ambayo anataka kulala naye ni ya upande wa nyuma. Unaona? Yeye alikuwa anataka hizi styles zinaitwa sijui dog style. Sasa bibi yeye akajua bwana yake anapenda, lakini kumbe bwana yake alikuwa anapenda hiyo juu ya kushika. Sio kama unaona, hii ni demonic. Hii ni demonic, na that's why mimi naambianga wanaume, mwanaume wote ambao uko barabarani hivi, mwanamke akipita, wewe unaangalianga matako, wewe ni pepo. Wewe ni pepo. Mwanaume tunaangalianga kauso na nyonyo. Kama ni kuona. Lakini kama macho yako yanakuelekezanga tu huku nyuma, aki wewe ni pepo, una pepo. Una pepo, unahitaji maombi na unahitaji kujifanyia kazi. Sasa hivyo ndivyo ilianzia. Mwanamke akiwa na bwana yake, wakati wote wakilala, bwana anashika huko nyuma. Huyo mwanamke aliniambia hajawahi enjoy sex ya hivi ya kulaliwa, hajawahi. Na wakati hiyo sasa unasikia sasa akiwa hivyo ndio ilianzia, mara ameteleza. Mara ameteleza. Sijui kama unaona. Juu yeye sasa venye ameshika si anaona ni, lakini anajua sasa huyu hajui kama yeye anataka. Sasa ikaanzia mara ameteleza. Yaani wamekaa muda mrefu, hiyo ni kuteleza kuteleza. Mpaka ikafika mahali sasa ndiye akachukua hatua ya kumwekea dawa alale amsodom for the whole night. Mwanamke asubuhi alikuwa ananiambia alikuwa anatoka damu tu kwa sehemu zake za nyuma. Alikuwa hawezi kujisaidia. Ilikuwa ni kazi. In fact, akija kuniambia, juu unajua aliniambia juu alijua bwana yake ni rafiki yangu na ana historia yangu ya kwamba mimi ni mchungaji wa jela na mambo hayo ninayajua. So alikuwa ananiuliza kama advice atafanya nini, na already imefanyika. Hapo mimi nilimwambia, nikamwambia reality, na kama Mungu atanihukumu akwambia hivyo, acha nihukumu. Hiyo sio ndoa, hiyo ni sinagogi la shetani. Na kama utakaa kwenye hiyo ndoa, kaa ukijua kwamba hata watoto wenu already wako katika hiyo laana. Kwa sababu as much unalala naye upande wa nyuma, mwenye analala naye upande wa nyuma, kama ana mtoto wa kiume atalala naye. Mwenye analala naye upande wa nyuma, kama utazidi kuvumilia katika hali hiyo, mtoto wako msichana atalala naye nyuma. So hii kitendo utasema uvumilie in the name of marriage, kumbe umelaani vizazi vyako vyote. Hii ilikuwa last month. Mimi sijui kama ametoka, sijui kama hajatoka, juu sitaki pia tuwe karibu sana, asichukue hatua kutoka, bwana yake afikirie ni mimi nimemwambia. But mimi nilimwambia atumie akili, na hakuna mahali imeandikwa kwamba ati ukiwa hauko kwa ndoa hautaona Mungu. Hakuna mahali kama hapo. Na mwanaume ama ndoa inajulikanaka kwa yale matendo yanafanyika katika hiyo ndoa. Na mpaka leo ninasema mbele ya hii page, iwapo uko na mwanaume ambaye analala naye upande wa nyuma, huyo si mwanaume, huyo ni shetani, huyo ni Lucifer. Na kama hutaweza kutoka, basi jua ni vipi ambao utafanya, kwa sababu sio laana tu kwako, bali laana ya vizazi. Kazi kubwa inakuanga, dada, ya hawa watu ambao ninahudumia. Wametoka jela, na kuna wengine, unajua sasa mimi kule jela, mimi nikienda naendanga kama home, naingiana na wafungwa. Na kuna mfungwa ataniambia, "Pasi, huyu jamaa alikuwa ni kademu." Mwingine atakuja akwambia, "Ah, wewe ulifanya vibaya bwana. Wewe ulikuja ukahubiri bibi yangu akaokoka." Ananiambia live.
Mwanaume mwenza.
Mwanaume ananiambia live. Sasa huyo mtu ametoka, na sasa mimi ninajua ni hivyo. Huyo mtu nitamuingia na njia gani Ya kwamba lazima aamue sasa kusimama kama mwanaume na asahau na yale mambo yote ambayo alifanyiwa kule. Unafikiri ni kazi kubwa kiasi gani? Utaanzia wapi? Hapo ndipo huwanga naanzia mbali kupeleka mtu katika historia ya jela nyingi na pia maandiko ambayo inasema tusahau na mambo yaliyopita, na ikiwezekana hapo ninahusisha mpaka daktari, madaktari, juu nataka future hiyo kijana iwe mzuri, juu unaona wanatoka kuwa healthy, nataka future yake iwe mzuri, lazima nimpitishe pia kwa daktari, na kama hajagonjeka basi achukue maamuzi ya kuchange kama venye ambavyo mtu wanga anaokoka anachange mambo yote yaliyopita. Kama hatafanya hivyo, ndiposa leo hii tuko na wachungaji ambao ni mashoga. Na hii kitu nafikiri hata kuna wakati pia ulisikia katika Kenya, katika social media Nairobi, kuna mchungaji fulani ambao ulisikia alikuwa anashika vijana, alikuwa anafungia vijana. Unafikiri huyo mtu hiyo historia amekaa tu akafikiria kufanya hivyo? Ni mambo ambayo inaanzanga na inaanzanga na yale mambo mtu alifanyiwa. Isipokuwa pia kuna mambo mengine nimekuja kujua wakati nimezama sana mambo ya kiroho. Pia kuna madhehebu, kuna hizi maroho za mafrimaso, mailluminati. Kuna zingine pia ambazo wanaingizanga mtu. Yeah? Unakuta kuna pasta ambayo ako katika hiyo mambo hajawahi yapitia. Hii sasa nakwambia kitu ambao hapa Kenyatta Road, wakati nilifungua Kenyatta Road nimeface mtu, yeye alipoenda kwa Freemason akaniambia Freemason huwanga wanapatia mtu masharti moja. Wakampatia masharti ya kwamba asiwahi lala na mwanamke, awe analala na mwanaume. Yeye anahubiri, yeye ni mchungaji. Kitu cha kwanza ametenga Huyu sasa si mchungaji ama ni pepo?
Lakini si mchungaji wa kweli huyo.
Huyu ni pepo.
Amejifunika katika uchungaji.
Yeah, sasa huyo mtu unakuta analala na wanaume, hajawahi lala naye na hajawahi lala na mwanaume, lakini ameingia katika covenant zingine ambazo ameambiwa ndio ufanikiwe, lazima uwe unafanya hivi. Na hizo issue by the way ziko nyingi sana. Hizo issue ziko nyingi sana. Unapoingia unisikia mtu ameingia katika hiyo mambo, kuna mambo mengi ya kuchunguza kwake. Kitu ya kwanza mimi nachunguzanga background ya mtu. Nikishachunguza background ya mtu, nikiona background yake hakuna hiyo mambo, eh? Naangalia generation, kwa sababu umesikia hii ni curse, hii ni curse ya generation. Unajua kuna mtu ambaye anaweza kuwa ameingia kwa hiyo mambo kwa sababu baba yake ama mama yake aliingia. Sio kama unanielewa? So hizo unaangalia hizo generation, baba yake, wazazi wake, maisha yao ilikuwa aje, ndio ujue namna ya kusaidia mtu, kwa sababu
Kama ni generational curse.
Iwapo ameingia hii mambo na curse ya generation hiyo, ina urahisi kumtoa juu hiyo ni laana, ni kumwombea tu na hiyo laana inaondoka. Lakini iwapo ameingia kwa sababu alikuwa, hii sasa ndio ngumu. Hii ni ngumu kiasi ya kwamba sasa lazima umuonyeshe ya kwamba wewe sio yule ambaye ulikuwa. You are a new creature, ambao Biblia inasema kwamba umefanyika a new creature. Tunaelewana? Na ninajua as much uko na mimi na katika hii prison ministry utaface hao watu, isipokuwa pia mimi naombanga sana kama wanaweza funguka, mtu afunguke. Juu najua mimi anaweza kosa kunifungukia, lakini mimi nitajua juu mimi ni wa huko na nitaambiwa hii two three, na tena ninajua tena style. Najua nimekaa na watu. Mimi kuna mwanaume anaweza pita hivi nijue direct huyu ni hao.
Unajulikana kivipi?
Yeah.
Kuna signs?
Mwanaume ambao amelalwa naye kwa muda mrefu, hisia zake huwanga zina change. Yeah. Unaona venye ambavyo, sijui kama uko na katoto kasichana, eh? Uko na katoto kasichana, wakati ambapo kalizaliwa huyo mtoto nani alimwambia ni msichana ndio aanzie tumaringo, eh? Ukimwongelesha anafanya design. Ni nani anaambianga mtoto ni msichana? Unaona hizo hisia zinaingianga kwa mwanaume akilala naye. Yeah. Utashangaa sana, waambie mwanaume ana njaa kabisa, waambie jamaa, kuja kuja nikununulie chakula. Ai, sijui nini.
Kuna style hizo na kutembea na mikono. Siku moja nitakuja kutembeza huko.
Yeah, we should.
Nitakuja kutembeza huko, na isipokuwa kulikuwa na shida leo, nimetoka prison, but ni venye hatukupanga mzuri. Leo mwenye nilikuta huko, tungekuwa tungeingia, lakini sasa hatukuwa tumepanga mzuri, ili uone practical ya mambo venye yako kule. Mambo na usodomu umejaa, umejaa kule, na sio jela tu, mpaka huku nje. Tunaelewa? Uko na swali?
Umesema signs ni zipi? Kwa maana umesema kuna wale ukiwaangalia unajua kwamba huyu ni gay.
Sign ya kwanza huwanga ni kuna tumaringo tunaingianga. Sign ya kwanza nimekuambia hiyo katoto yako kasichana venye Kanakuwa, kakiitwa na kijana unasikia.
Maringo.
That is sign inakuanga ya kwanza. Sijui kama umewahi ona mwanaume, ni mwanaume kabisa, na unakuta ana tumaringo design, na si ati ana pesa. Hata nani alisema mwanaume akiwa na pesa aringe? Yeye ni mwanamke. Ana tumaringo kiasi, alafu kuna design ya mikono pia anafanya automatic. Number two, sign nyingine number two, mwanaume ambaye analalwa na yeye anakuanga na mahasira hasira.
Emotions.
Yeah, anakuanga na emotions na mamood. Mamood. Mnaweza kuwa na yeye a change. Juu first mood yake inaweza kuwa imetoka katika ile kufanywa kitendo ile mara ya kwanza. Wanasemanga it is very painful pale first. Hiyo uchungu inaweza kuwa ifanye mtu awe na uchungu na mahasira. Sign ya tatu, mwili yake ya nyuma inachomokanga kama mwanamke. Mwanaume akilala naye, anamea matako kama mwanaume.
What?
He, anamea matako na anacheza. Ai, hujakutana na hao watu bana. Hujakutana na hao. Unajua kuna siku nilikuwa na jamaa. Akapita mwanaume. Nikamwangalia mpaka huyu jamaa akaniuliza, "Hey, pasi ni nini?" Nikamwambia, "Huyu ni shoga, wewe huoni?" Jamaa alipomwangalia jamaa hakuona mandevu. Jamaa aliona tu jamaa mwenye mwili inacheza. Ana hiyo hisia. Sperms za mwanaume zinabadilishanga mwanaume anabaki kuwa mwanamke. Huwanga anamea matako na anamea matiti. Those are ni signs ambazo za kuona reality. Sasa hebu niambie, watu wamefanya ndoa, mtu ako na hizo character zote na ameoa mwanamke, eh? Zidi sana unakuta katika hizo ndoa, juu nimezipitia hizo kesi nyingi. Mimi sana sana nimecancel sana mambo na ndoa. Unakuta mwanamke ananiambia kwamba yeye hata mambo na ndoa, yeye ndiye huwanga anashurutisha bwana yake. Yaani maringo mpaka kwa kitanda. Si kwa sababu anajua yeye ndio hata wakati alikuwa anafanywa yeye ndiye anaombwa. So hata akiingia kwenye ndoa yeye anataka bibi amuombe. Iko hivyo. Alafu kitu ingine, hawafanyi kazi.
Hawataki kuchoka.
Hawataki kuchoka, walizoea. Nikwambie kitu ya kwanza, kule jela, kijana akiingia mambo na ushoga, anapewa sigara, anapewa pesa, anapewa starehe kama ni miraa, na anakuwa anavaa nguo mpya mpya ya prison na kiatu. Hebu niambie, mtu amekaa 20 years katika hayo maisha, akitoka, huyo mtu utambadilishaje? Juu mimi
Sasa anapewa hizo nguo na ambaye ni mume wake wa
Si na bwanake, ni bwana, ni bwanake, kule wanaitwa bwanake. Juu hata ukicheza naye anaweza kuua. Vifo vinatokea vingi sana, watu wanauana.
Pia wako na wivu.
Si ndio maana, Si ndio maana tukiwa jela tulisema wavae, wakubaliwe, ukioa unamnunulia kiatu ya white.
mapenzi.
Kiatu ya sport ya white. Na tukaambia ukiingia jela ukute kijana na kiatu ya white, usimwangalie sana.
Kwa hivyo it is allowed in prison.
Wacha nikwambie. Hii kitu nafikiri ni huku nje. Hii kitu jela imejaa. Kuzidi sana, hata kuna maaskari wako katika hiyo mambo. That's not a secret. Yeah, kunao. Na kuna mmoja ambaye nilikuwa naongea na naye, ni rafiki yangu. Akaniambia hii mambo alijua akiwa high school. Akiwa high school, wakati ambapo nilikuwa nakaa Manyani.
So unapata kuna askari wanafanya mapenzi na wafungwa.
Yeah.
Ako na bibi yake ambaye ni mfungwa.
Lakini very secretly. Maaskari very secretly. Ni ngumu sana.
Juu kutakuwa na mapendeleo.
Juu pia yule kama atakuwa na kijana mwenye ambaye ako naye, pia lazima aangalie mtu mature, huyu mtu anaweza keep secret. Juu unajua akishikwa anaweza poteza kazi. Juu unajua wakubwa hawajui. Hii sasa inajulikana na wale maaskari ambao wanaingia na wafungwa. Unajua askari ambao wanaingia na wafungwa ni kutoka major, tuseme senior, corporal, hivyo. Lakini kutoka inspector ni duty officer, anakaa pale kwa ofisi. Yeye hajui ile mambo inafanyika kule ndani. Na ndio maana unakuta kwamba hiyo mambo kama hizo wengine hata wanasikianga. Mimi nimewahi shika mtu mfungwa live. Kwanza niliwashika, hiyo ndio mara ya kwanza mimi nilijua kumbe mwanaume ni mbaya. Unakuta mwanaume amekunjwa kama mwanamke. Wacha hii mambo ati na nyuma. Haye, my sister, ilikuwa ni 08. Mwezi wa 7 nilikuwa King'ong'o. Mwanaume amelalishwa venye mwanamke analalishangwa. Yeah. Ameinuliwa miguu hivi, amekunjwa hivi. Ehe. Mimi sikuamini. In fact, ilibidi kwanza ningojee kwanza nione kabisa kabisa ni mwanaume
huyu. Ni mwanaume ama ni mwanamke?
Juu mimi sikuwahi fikiria. Mimi katika kule kwangu Mombasa nilikuwa najua wanafanyanga hizi mambo na hizo madoggy madoggy hizo.
Yeah.
Ndiposa mpaka leo mimi huwanga nafundisha, nikifundisha couples. Naambianga watu, ukisikia bwana yako anataka sana mambo ya madoggy style, doggy style hizi, angalia ye mzuri. Angalia ye mzuri. Mungu aliumba hiyo kitendo ifanye watu wakiwa wameangalia. Ndio wakati mnaangaliana macho inarudisha upendo. Lakini si hizi doggy, hizi ni unyama. Naambia
kuna wale labda wanafanya tu hiyo lakini hawafanyi na hiyo sehemu.
Lakini Lakini nikuulize Wacha nikuulize, style ziko nyingi na nafundishanga couples ma style ziko nyingi, lakini hebu niambie hii ya doggy.
wanafanya tu mapenzi. tu. Labda wana change style kidogo.
Nikuulize kitu. Wakati ambapo nilikuwa naongea na mabasha au wanalala na wanaume jela, nikauliza, wakati mwanaume ana have sex na mwanamke, ile kitu inampatianga appetite ni nyonyo. Nakuta mwanaume ana enjoy matiti ya mwanamke. Nyinyi kwa mwanaume ni kitu gani ambayo mna enjoy? Jamaa waniambia ati ni makende. Ati hizo, ati ndio maana wanawekanga hii hivi. Ndiposa washike hii. Sasa can you imagine? Can you imagine bwanako ameishi kukupindua tu upande wa nyuma, hakuoni uso, haoni nyonyo. Niambie.
Of course haifai kuwa ati hiyo ndio throughout ni hivyo.
Sasa kunao ambao throughout, nimekwambia nimeface.
Hawawezi fanya na hiyo.
Nimeface, mchungaji ameniambia kutoka aolewe for 6 years.
Mchungaji?
Yeah. Kutoka aolewe for 6 years.
Na si ati ana ujauzito ama, unajua akiwa na ujauzito tunaweza muelewa.
Kuna staili nyingi. Kuna staili nyingi ambazo ziko. Hiyo kitu kuna utaratibu. Hata Biblia inasema kwamba ifanywe kwa njia ya usawa, kwa njia ya utaratibu. Hii mambo mimi si ati ninachukia hiyo style, but kuna picha yake ambayo naionanga negative yake.
Yeah. Hiyo ndio inachangia kuwepo.
Wacha tu tuongee ukweli. Mwanaume na mwanamke wakati wanafanya tendo, unaona hii kuonana hii, eh? Unajua ni kwa nini mtoto wako anakupenda sana zaidi ya babake?
Juu ananyonya akiona.
Anakuangalia, anashika ile nyonyo. Hiyo ndio impact inakuanga kwa nyonyo na macho. So wakati ambapo Exactly.
hiyo bond inakuwa very strong.
Wakati ambapo Mungu aliumba hiyo tendo ifanywe, sio dhambi, aliumba ifanywe hivyo. The different ya wanyama. Wakati huo mnaonana macho yenu, eh? Alafu mna communicate pia, naambianga watu wa communicate, eh? Mna communicate, mnazidisha mapenzi yenu. Inafanya union yenu ishikane.
Inakuwa strong.
Union gani itashikana na madoggy doggy? Huyu mwanamke aliniambia hata wakiwa sitting room, nageuzangwa tu, sitting room, shika kiti.
Yule mke wa mchungaji?
Eh, sitting room, shika kiti. Wakienda bedroom, shuka kwa bedroom, shuka kwa kitanda, shika kitanda. Angalia huyo mtu, angalia mawazo yake. Na hakuna mahali ingine huyo mwanaume anashika.
Lakini yule mchungaji unasema ni gay?
Ndio huyo ambaye nakwambia.
Huyu ni mwingine sasa.
Yeah.
Kazi yake ni hiyo tu.
Tangu amuoe.
Tangu amuoe.
Na mke akakubali.
Sasa, acha niwaambie kitu. Hawa wasichana ambao wako kanisani wana shida nyingi. Huyo msichana ako kanisani, akiona Pastor Frank, anaona Pastor Frank ni Mungu. Na ndio maana wamedanganywa na mambo na tithe, mambo na sadaka. Hakuna mahali sadaka na tithe zinapeleka mtu. Mungu hakulangi pesa, na hiyo mimi nasemanga. Hakuna, hakuna, Mungu hakuli pesa. Mungu hakuli pesa. Na nikwambie leo, na uende upeleleze maandiko. Mimi nimefanya degree of theology. Nimefanya certificate nikiwa Shimo la Tewa, nikafanya diploma nikiwa Kamiti. Nikatoka nikaendelesha masomo ya degree. Hakuna mahali tithe iko katika gospel. 10% haiko mahali kwenye gospel.
Ati haiko kwa Biblia?
Haiko mahali kwa gospel.
Fungu la 10.
Haiko, fungu la 10 haiko kwa gospel. Unajua katika Biblia kuna gospel na kuna law. Unaona? Sasa katika law na gospel, Biblia ni gani utashika? Wewe ni Mkristo. Uliitwa Mkristo kwa nini? Kwa sababu ya Kristo Yesu. Ulipoonekana unakaa kama Kristo Yesu, eh? Unamuomba ye Kristo ye, ukaitwa Mkristo. Sasa kwa nini usiitwe Musa? Kama bado mtaingiza mambo na watu watoe 10%, kifungu la 10, siwe Musa, kwa sababu Musa ndiye alipewa hizo sheria. Na ukisoma in the book of Hebrews chapter 10, Biblia inasema kwamba yale mambo ya zamani ilikuwa ni shadow, ni kivuli. Yesu ndiye anasema, ya zamani yalikuwa ni kivuli, lakini sura mimi mwenyewe. Ni wapi Yesu aliitisha tithe? Unajua tithe katika Biblia iko katika kitabu cha Malaki. Watu wamewahi fikiria kwa nini Malaki ikaandikwa kuhusu tithe? Eh? Na that's why mimi kazi yangu kubwa napeananga Bible. Napeananga Bible free. Kutoka prison na nje ya prison. Watu wajue Bible. Hakuna mahali hizo vitu zinakupeleka, na mimi nasemanga reality. Mungu hakuli pesa. Na nitakwambia leo.
Unataka wachungaji wa
Nitakwambia leo. Na iwapo kuna sadaka mzuri unataka kutoa, ambao unataka iguze roho ya Mungu, saidia maskini. Saidia maskini. Saidia mtu ambaye hajiwezi. Hiyo ndio unaguza roho, kwa sababu Mungu ndiye angesaidia. Lakini mimi ukinipatia sadaka, pesa yako nikule, hakuna mahali umeguza roho ya Mungu. Hakuna. Hakuna. That's why mpaka leo nahimiza wachungaji wafanye kazi. Mimi ni painter. Mimi ukinipata kwenye ghorofa kule nikipaint. Sunday unipate na kola, hutaamini mimi. Hawa watu ambao wanatoka prison niwafundisha kufanya kazi. Nikipata contract inaenda na wao. Kwa sababu sadaka haipeleki mtu mbinguni. Tunaelewana? Hebu nirudishe, tulikuwa wapi?
Tulikuwa pale kwa, unasema wasichana wanaona wachungaji kanisani kama malaika, kama Mungu.
Exactly. Sasa wamezoea chenye wanaambiwa, huyu mtu chenye anasema ni Mungu kila kitu. Na hapo ndipo msichana atakaa, msichana ni kavirgin, ni kazuri. Siku ile huyo mchungaji akaambia, "Mungu amesema uwe bibi yangu." Hana kitu ingine, anaolea huyo bwana. Hataomba Mungu, kwa sababu utaomba Mungu na mchungaji unamchukua kama Mungu? Si umemchukua kama Mungu? So unaingia kwenye ndoa, ile ndoa umeingia kwa sababu hukuomba Mungu, unakuta mambo na usodom. I'm telling you this cases ambazo nimezipata nikiwa ninahubiri nje. Juu kutoka niordainiwe niko na miaka 7 nikiwa reverend. Juu mimi nahubiri prisons, so nimetembea kanisa nyingi. Kanisa nyingi wanga zinanialika. Wanga naalikwa kanisa nyingi sana. Pia nilikuwa nimeanzisha kanisa pale Kenyatta Road. Hizi kesi ziko. Wachungaji wanafanya mambo na usodomu. Mambo na usodomu. Hii mambo na kukaa kanisani mpaka unakuta washirika wengi wanaenda kanisani, wanawacha akili nyumbani, wanaenda kanisa bila akili. Hizo ndizo advantages zinatumika pale. Na saa hii tunaongea hivi, Yesu akirudi, sijui kama atapata mtu. Hata juzi nilikuwa naambia Yesu, nimwambia, "Kaa, kaa kidogo. At least tuone kama kuna watu ambao utapata." Juu watu wameangamia katika kuona mchungaji ni Mungu, mchungaji ndio kila kitu. Hizi kesi ziko. Unaona? So sasa huyu dada aliolewa na mchungaji. Huyu dada alikuwa innocent. In fact, akiniambia hata nikashangaa kama hiyo mambo inakuanga. Msichana amemaliza college na ameajiriwa. Akija kuolewa na huyu mchungaji. Na unajua aliniambia aliolewa akiwa virgin. Na kuolewa akiwa virgin. Kutoka aolewe for 6 years, Ajui sex ingine ni doggy.
Kweli?
Ajui ingine. Oh, unajua ndiye aniambie hivyo, ndiye open hivyo. Mimi mwenyewe nimeitwa kwao nikafundisha couples meeting. Nilipoanzia kufundisha Eh, wako, si unasikia bwana yake ni reverend.
Wako na kanisa?
Nilipokuwa nafundisha couples, nikazama, nikaanza kuwafundisha mpaka hii mambo sasa. Hiyo mambo ya styles. Eh? Kwa sababu kuna wanaume pia hawajui. Hapo ndio dada alichukua namba ya simu akaniambia, hiyo mambo nimeongea, bwana yake anajua? Nikamwambia hawezi kosa kuwa ajui, ni mchungaji. Akaniambia hapana, mimi sijui ingine. Mimi najua kuambiwa shika meza. Najua kuambiwa shika kitanda. Najua kuambiwa shika kiti. Katika miaka yake. Wewe unatarajia ni kitu gani ambacho anatarajia kwa hiyo ndoa? So hapo isipokuwa sasa ni tuombe Mungu atuonyeshe hasa huyu mtu ni gani. Unatarajia ni kitu gani? Hiyo ni Sodom direct. Hiyo ni Sodom direct. Na huwezi niambia kwamba ati mwanaume, ati mimi napenda tu doggy style. Unapenda bibi yako. So unajua hiyo inaonyesha aje? Hata katika kuoa mwanamke uliangalia nyuma. Yeah. Juu kama uliangalia nyuma.
Hawakupata watoto?
Eh?
Walipata watoto?
Wako na watoto. Wako na watoto. Yeah. Lakini si unasikia wale wa hiyo mambo wanasema kwamba ati wanaendanga upande huu wa kweli wakati ambapo wanataka mtoto. Sasa hizo ndizo ndoa ambazo ziko leo. So tunapo
Na huyo mchungaji anahubiri madhabahuni?
Yeah. Akose kuhubiri na kanisa ni yake.
Na mbona huyu mke amenyamazia kitu kama hichi?
Amenyamazia kwa sababu wanawake wengi wanakuanga na baridi.
Wanakuanga?
Wamewekwa baridi. Alafu kuna wanawake wanakaanga kwenye ndoa kama prison. Wewe unajua kuna wanawake kwenye ndoa wameishi na vitisho. Umesikia ingine ambayo bwana alikuwa hajatahiri na akakaa na bibi miaka mingi sana, bibi anaogopa kusema bwana hajatahiri. Na anaambiwa ukisema nakuua. Umewahi sikia hiyo story? Hiyo imewahi fanyika. Sasa huyu hako katika hiyo na hawezi sema. Ndiye akuje tena afunguke, anajua kunifungukia ameriski maisha yake. Juu pia hajui mimi niko aje. Kama yule ni mchungaji na mimi ni mchungaji, anajuaje kama akiniambia mimi ni wa hiyo mambo, nitaambia bwana yake? Sio kama unaelewa? Ndio maana wengi wanaumia katika ndoa. And that's why leo hii a lot of singles wamejaa katika Kenya. Na kuna single ukimuuliza kwa nini ulitoka huko, anakwambia we, hiyo hataki. Kwa sababu kuna siri ambayo wakati aliamua kutoka, yale mambo alivumilia pale ndani, hapendi hata kukumbuka katika hiyo yale mambo ambayo aliyapitia. That's why still now kuna singles wengi na bado watakuwa, kwa sababu watu pia wasichana wanaolewa kwa wrong people. Huwezi niambia ati msichana apende. Nikuulize tu kitu. Swali dem, ukutane na jamaa, ndio wewe uko umefika umri wako wa kuolewa, ukutane na jamaa. Huyu jamaa amekuja tu amekushika matako. Can you imagine? Hakuna pengine aliona pa kushika? Eh? Hakuna. Alafu design nyingine wanaambiwangwa ati unazungushwa. Yeah, can you imagine? Mimi hiyo kwangu kanisani nitakuita pepo, shetani mkubwa. Ati unashika bibi ati tena, sijui kama umewahi ona hivi. Tena wakati anazungushanga, angalia macho inakuanga wapi.
Kwa very common sana kwa watu wa kidunia.
Exactly. Exactly. Saa hiyo anazungusha bibi yake, anaangalia, hakuna mahali ingine anaangalia, anaangalia matako. Huyo bibi ulimpenda ama ni hiyo ulipenda? Ni yeye ama ni hiyo? What I know mimi, through my, mimi nimewahi kuwa lover boy. Mimi mambo mengi nimefanya. Nimewahi kuwa lover boy Malindi, wakati huo nilikuwa beach boy. Nimewahi kuwa na wasichana wa Kitaliano, wa Kiswizi, wazungu. Nimewahi pitia hiyo mambo ya mapenzi sana. Lakini one thing ambao ninajua uhakika ya kwamba kupenda mtu ni kauso na kifua.
Na kifua.
That is one thing.
Watu wanasema watu wanapenda vitu tofauti. Labda wewe unapenda hiyo na mwingine aseme mimi napenda Shape.
Nikwambie kitu. Can I ask you something? Mungu aliumba Adamu wangapi? Ni swali.
Eh, mmoja.
Basi, huyo Adamu mmoja ambaye aliumbwa, Adamu zingine zimekuja ni mbegu za shetani. Yesu akawaambia, "Enyi vizazi vya nyoka." Na kama Yesu aliviita vizazi vya nyoka, na Yesu ni Mungu, ni kujua alijua wakati ambapo aliumba mtu, shetani aliingia katikati na akarusha mbegu. Unanielewa? Na pale shetani kurusha mbegu, ndio mwanaume amekuwa sasa haangalii. Ukisoma Biblia mzuri, katika kitabu cha Mwanzo, maandiko yanasema kwamba wakati Adamu alikuwa amelazwa, akatolewa ubavu, akatengenezwa mke. Biblia inasema kwamba Adamu alipoamka, alipomwona, alismile, alichange, akasema, "Huyu naye ataitwa mwanamke kwa sababu ametoka ndani ya mwanaume." Kuna mahali imesema kwamba ati Adamu alimzungusha, akamwangalia. Sijui kama unaona hiyo picha. Kwa nini leo ni hivyo? Na mimi mwanamke yote ambao atakuja kwangu ati kujipendekeza kwa mambo, mimi namuitanga shoga direct. Mimi najua hakuna kitu kizuri ambacho kiko kwa matako. Hiyo ni waste. Hiyo ni mtaro ya kuwaste. That's true. Ni mtaro wa kuwaste. Vitu vizuri Mungu aliziweka mbele, my dear. Vitu vizuri mtu aliziweka mbele. Niliuliza mchungaji mwingine nikamwambia, "Kwa nini kwenye madhabahu tunapamba pale mbele?" Juu kuna kanisa zina maofisi. Mbona si nyuma ya kanisa kunawekwa maua, inapambwa? Vitu vizuri viko. So kama ni feelings za mwanaume, nitafeel na venye nakuwa, venye tunaongea. Nitafeel aje na venye ambavyo unaona huku nyuma? Najuaje kama wewe ni mwanaume ama ni mwanamke? So unaona usodo mahali inakuwa. Sijui kama unaelewa. Leo hii barabarani wanaume wanaangalianga wapi? Unakuta mwanaume amegongwa na gari, anaangalianga wapi?
Shingo inataka kuvunjika.
Na ni kwa nini sasa anapatana na madhara ya kuangalia? Ni kiboko cha Mungu. Ni kiboko cha Mungu.
Ni kweli.
Leo hii hata wachungaji wengi wameomba majaribu juu ya hiyo pia. Pale washirika, unakuta ati kasichana ati kanarukaruka, kanarusharusha, unakuta hakuna mahali ingine anaangalia. Kwa nini aangalie hapo kama kweli hii ni mbegu ambayo ni ya Mungu?
Na mchungaji, nikuulize, hawa gays wenye unasema wengine ni wachungaji na wameoa. Does it mean that wanakuanga na wapenzi wengine wanaume ambao wanafanya nao hayo mapenzi, wamezoea, then wanaileta sasa kwa mke wao?
Haya, one thing, kuna hiyo nilikuwa nakwambia background yenye mimi through experience yenye nimefanya. One thing, unapoangalia background, tuseme sasa, si leo mimi ni mchungaji. Si leo hii unajua mimi nilikaa jela for 9 years. Nilikaa jela mbaya for 9 years. Tuseme kama niliingia kwenye hayo mambo for 9 years, si nimetoka, mimi ni mchungaji. Si nitaingia kwenye ministry? Si kama nilikuwa kwa hiyo mambo, si bado nitaendelea na, unaona venye niko? That is one thing. Two, kuna wengine hiyo mambo wameishika wakiwa shule. Iwe akiwa kijana alikuwa anafanywa. Na nimekwambia hii kitu ni curse. Wengine wasemanga ni kulipisha kisasi, but ni laana. Kama alikuwa anafanywa, atataka kuwahi fanya. So huyu mwanaume akioa, akishaoa, na alifanywa akiwa shule, akishaoa, atataka bibi yake asikie venye alisikia. Unanielewa? Jambo la tatu ni generation curse, generation curse. Iwe baba yake, venye ambavyo sasa nimekwambia kama hawa niliambia huyu bibi nikamwambia, "Mkiendelea na hii mambo, utakuwa umelaani watoto wako." Iwe baba alikuwa shoga ama alikuwa basha, hii laana inaendanga vizazi mpaka vya nne. Huyu amekuwa, atakuwa katika hii mambo. Unaona? Kwa sababu ni laana ya vizazi. So tunaangalianga hizo. Baada ya kuangalia hizo, kuna mtu utasaidia na kuna mtu hutasaidia. Huwezi niambia sasa mtu kama bishop nianzie kumsaidia kutoka kwa hizi mambo. Kuna kitu hajui. Anajua Biblia inasema ni laana, anajua venye anastahili kufanya. And that's why Biblia kuna mahali inasema in the book of Jeremiah ya kwamba usiniombe kwa sababu yao. Mungu mwenyewe ndiye anasema kuna watu Mungu anakataa maombi yao. Anakwambia, "Usiniombe kwa sababu yao, kwa sababu sitakusikia." Na kama Mungu anasema hatakusikia, hiyo ndio kizazi cha jehanamu. Unajua kuna watu leo hii wako katika ministry na wao ni mbegu ya hell. Yeah, mbegu ya hell.
How?
Yesu alisema mfano, akasema sio wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia. Wale wanaoita Yesu Bwana Bwana ni watu gani? Si walevi, Watu wa kanisa.
Si walevi, ni Wakristo.
Na Mkristo anaanzia kwa mchungaji. Eh? Saa hii na wacha tu niseme kwa sababu this is true. Saa hii mchungaji ambao amestick katika tithe, eh? Amestick ati katika 10%, eh? Na anajua kabisa in the gospel hakuna 10%. Kusema kweli, unaweza kuwa na assurance huyo mchungaji ataona Mungu? Juu leo hii, na utanisamee kama ni makosa, leo hii kanisa zinahubiri toba? Hazihubiri toba. Leo hii kanisa saa hii, dada, niangalie tabia, kama unatoanga 10% wewe ni mtakatifu. Hivyo ndivyo iko, si ni mambo si hivyo, na si Kenya. Mimi nilikwambia last time, nilikwambia nimehubiri prisons za Uganda, na nikienda kuhubiri prisons za Uganda nakaribishwa katika churches, Baptist in church kule. So it is everywhere. This time round holiness is about money. It is about money. So niambie, mchungaji ni wa hell ama ni wa mbinguni? Ndio maana nikakwambia. So sasa mtu kama huyu utamsaidiaje?
Ni ngumu.
Huwezi msaidia. Lakini kwa bibi naweza nikamsaidia, na kumsaidia ni kama huyo nilimwambia, nikamwambia sasa, wewe jua venye utakaa, lakini hiyo sio ndoa. Na kama bwana wako amefika mahali kufanya hivyo, basi huyo ni shetani, sio bwana. Unajua, ukisema hivyo umeachia huyo mtu yeye mwenyewe sasa ajue venye ambavyo atakaa. Ukiambia mtu mwenye unakaa naye si mwanaume ni shetani, si wewe mwenyewe ni mwerevu? Na kwa sababu ni mtu ambaye anajua, huwezi niambia bwana yake alikuwa bishop. Sasa mimi ningeenda kwake kumwambia kwa nini ulifanya bibi yako huko nyuma, ningeanzia wapi? Angeanzia kuniambia sijui nalala na bibi yake, imefika hadi nikajua.
Na nikuulize, hao watu, do they cheat?
Some they cheat with men. Some they cheat with men. Na hii issue iko. Unakuta wengi wanajuana. Unajua huyu mwanaume ambao analala na mwanaume, kuna mwanaume mwingine ambaye naye analalwa na yeye. Na hii issue nafikiri nilishare, mwanaume nilikuwa nimekutana naye, eh? Alinipata tu kwa YouTube. Akaniambia yeye ako katika hiyo mambo ya shoga miaka mingi kutoka aingie shule, sahii ako na 50 years, eh? Tukaongea to meet. Kuongea to meet, mi nafikiri tuna meet nimsaidie kutoka kwa hii mambo. Kumbe kumeet ananiwekea pesa hapo.
Pesa ngapi?
Eh, yeye alikuwa ananipatia pesa nyingi. Alikuwa ananipatia, alikuwa ameniambia anunulia motorbike ya 200,000. Ati nigonge.
Haya.
Mzee wa 53 years.
So yeye ni
Yeye ni shoga.
So anataka mwanaume wa kulala naye.
Eh, yeye sasa ameniambia yeye sasa ajui, yeye ajui mwanaume kulala na mwanaume. Yeye anajua kulala naye kwa maisha yake yote. Sio kama umeelewa?
We.
Maisha yake yote. Yeye anajua kulala na yeye. Huyo mtu ambaye anasema hivi unafikiri ni mtu kidogo? Huyo mtu alinipata akiwa Germany. Ni Germany, ni Canada. Alikuwa Canada. Tukaanzia kuchat, alinipata kwa YouTube, tukaanzia kuchat. Akafunguka. Unajua kwa nini afunguke? Tukiongea, ile sauti anatoa, ai, mpaka simu naweka mbali. Hello.
Kama mwanamke.
Hi Pasi. Hey. Mza, nikiangalia picha naona wewe ni mzee. Ikwaje? Ha, hamna shida, usijali. Sasa ikabidi nimzame sana kumuuliza na wewe ni nani hasa? Ndiye akafunguka. Kaniambia yeye ni shoga na yeye huwanga anapenda tu wanaume. Maisha yake ni hiyo. Kafika wakati wake wa kuja. Najua hii atapata kwa sababu anafuatanga. Kafika akaniambia anataka ata visit Kenya, amekaa sana. Na akakuja na akaniita. In fact alinitumia fare ya 2000. Wa Kirinyaga akaenda Nairobi. Tukameet naye. But nilikataa hug yake juu alikuwa ananuka marashi nini maperfume. Kaona hapana, dhamira yangu ikakataa. Na tukaenda kwa hoteli. Kwenda kwa hoteli ndio nilishangaa bwana. Mimi tumekaa sasa, kuna hoteli zingine.
Hoteli mlikuwa mnakula chakula?
Tuliingia kwa hoteli. Hiyo hoteli nafikiri ndipo alikuwa amerent nyumba.
Oh, okay.
Kuingia, kukaa, unaona sofa set. Sasa mimi nimekaa, ananikaribia. Kuna hisia mimi na, unajua hao watu mimi nimekaa nao kule. Ninajua kuna hisia nasikia hii, kwa nini ninasikia vitu mambo ingine? Unajua, sijui kama unajua my sister, mwanaume akilala na yeye sana, huwanga inafika mahali hata akikukaribia una feel. Unasikia feelings. Juu aligeuzwa akawa ni hapo, unaona mwanaume, lakini mwili yake venye uko unaona kabisa. Hey, nikamwambia hapana, can we talk? Eh, please. Tunaweza ongea, si umeniita tuongea tujuane. Pia akaanza kuniambia, mimi wakati tunaongea na wewe nilikuwa naangalia urefu yako. Hey, hey, nikamuuliza wewe hivi bana? Akasema hapana, pasi, you are handsome. Hey, nikasimama nikamuuliza, can you strictly go to the point? Umeniita na uliniambia uko venye uko, na mimi juu mimi najitambua nikaamua kuja and kuna solution. Anything kuna solution. That's why I'm here. Sasa mimi ni mchungaji na nimeitwa kwa sababu ya hii. Nataka tuongee na nikusaidie venye utatoka kwa hii mambo. Unajua aliniambia vipi? Mimi nitatoka niende wapi? Mimi maisha yangu nimekuwa kwa hii. I offer you just now 200,000. Mimi nataka wewe.
Alikuwa mwanaume Mjerumani?
Ah, Mkikuyu.
What?
Yeah.
Lakini anaishi Ujerumani?
Anaishi Canada.
Oh, Canada.
Anaishi Canada.
Kwani alikuwa pia wanakatia?
Eh?
They seduce.
Tena mbaya. Au.
Na kwani mashoga hao ni tofauti na mwanaume akiwa shoga pia ako na uwezo wa kuseduce tu?
Si ndio? Sasa venye ambavyo unajua kuna demu huwanga ana face mwanaume. Si unajua kuna demu hivyo? Unajua kuna mademu hawajifungi, akikupenda anakuface. Sasa kuna mashoga, unajua sasa huyo kitu ya kwanza ndio apate ile uwezo ya kuniseduce, ako sawa, ana pesa, unaona? Alafu sasa anaona kwenye nimempata akiwa, so anaona kuniseduce kwake ni rahisi. Sio kama unaona? Alafu sasa amefuata story yangu akasikia nilikaa jela. So akafikiria labda nimewahi kula. Na labda pia ana siri kama umewahi kula utaku. Unaona? Hiyo sasa ndio nia yake. Hata kuja ilikuwa nia yake ni hiyo. Aliniwekelea tu kwanza cash 200. Na mimi ni nani, nilichukua na nikazihesabu, nikaziangalia. Nikaziangalia, nikamwangalia. Jamaa ananiambia, "Please, please. It is just today." Eh? Ninafikiria mimi Frank, wakati nilikuwa sijaokoka, venye nilikuwa nagonga wanaume. Hii sasa, huyu kitu ya kwanza amenichukua mimi ni nani? Eh? Nikaanza kupiga mahesabu. Huyu jamaa ana mpango ya kunipatia ukimwi. Sijui kama unaona hii, saa hiyo ninazihesabu hivi, ile mambo ina click kwa kichwa yangu. Naona huyu mwanaume ni ukimwi amekuja kunipatia. Huyu mwanaume ameona anikulishe mavi. Huyu mwanaume anaona hii pesa yake ndio kila kitu. So mimi ninazishika, si kuhesabu, nazishika hivi, nikimwangalia na kujiuliza. Na kwa sababu mimi nilikuwa boxer. Kabla sijaokoka nilikuwa boxer. Na nilianzia boxing nikiwa shule primary. Nilikuwa nimefikiria huyu jamaa nimgonge one knockout. Na hizo pesa niweke kwa mfuko na nitoke.
Kwa mfuko.
Hivyo ndivyo point ya kwanza hiyo.
Shetani alianza kuhubiri.
Huyu jamaa, si ameniita nimgonge. Sasa hii mkono, na nina hakika nikimgonga hii mkono, kwa sababu najua part za kugonga, ataamka kesho asubuhi na hatanipata tena. Automatic nikasikia Holy Spirit akiniongelesha. "Frank, remember, nilikuita kwa sababu ya watu kama hao." Hiyo ndio sauti nilisikia. "I called you because of this." Ndio maana ukaokoka mahali wako wengi. Niliweka pesa chini tu nikasimama. Nikamwambia, "Please, sitakujudge sana, but I'm sorry. I'm sorry. Wacha niende. Na usijaribu kunitajia kitu kingine nonsense." Kwanza nilifanya kidole hivi. Usijaribu.
Kuniambia kitu ingine yoyote ambao ni nonsense. Ili ujue Francis, sikuzaliwa nikiwa mwokovu. Hivyo ndivyo nilimwambia. Jamaa, unaona alikuwa kwenye kiti. Alipiga magoti tu hapo. Akaniambia, "I'm sorry. Sikumean kukuumiza moyo." Nikamwambia, "Ni sawa. Unataka kuokoka?" Akaniambia, "Hapana." Nikamwambia, "Basi, I'm leaving." Ndio kufika kwa mlango, kufika, unaona, si unajua ni hoteli ina rooms. Kufika kwenye kamlango, akasimama. Akachukua zile pesa 15,000. Kanipatia fare.
15,000.
Na mimi nikajua hizi siwezi kula hata shilingi. Hii pesa ya damu. Nilifika prison, nikafanya shopping ya 15,000. Nikapelekea wafungwa sabuni, mafuta ya kujipaka, jela ya wanawake, mafuta ya kujipaka, sabuni, dawa za meno na tishu. Pesa yote ikaishia hapo. So, hao watu wako. Mimi nimeface. Huyo direct, yani, huyo aliniface. Sikia mwanaume anaanza kuambia mwanaume wenzake ati ni wako handsome. Ati mimi niliangalia hiyo urefu yako. Ni nini? Mpaka nikamuuliza, "Kwani wewe ni mfupi? Kwani wewe ni mfupi?"
Na mwanamume alikuwa anakaa aje?
Mwanaume, Hisia zake, yaani mwili yake, huwezi ambiwa.
maumbile.
Huwezi ambiwa, lakini unasikia hata kabla akuja, unajua tumechat karibu miezi 2, 3. So tumekuwa tukiongea wakati ali open, so tukiongea, wakati mwingine ananiambia amesahau, ananiita sijui dear. Wakati mwingine amesahau, ananiita handsome, namkemea, ananiambia, "I'm sorry." Unaona, so hata kuonana physically, mwili yake ni dem. Huyo mtu ni dem. Huyo mtu ni dem. Dem kabisa. Na unasikia ni mzee. Sasa makosa huyo mtu, hana bibi. Hana watoto. Maisha yake iko aje? Huyo mtu ni daktari. Ni doctor. Anafanya kazi Canada. Ana pesa juu ni milionea. Ni za nini? Zitasaidia nani? Unanielewa sasa? Those things ziko. Hayo mambo iko. Iko. Na huwanga nashukuru Mungu kwa sababu kuna wengi nimewasaidia. Lakini sana sana mimi nasaidianga wale ambao wametoka prison juu najua background huyo mtu. Na kuna mtu anakuambia aliingia bila kujua. Mwingine anakuambia kwa mimi nilipatiwa sigara imewekwa heroin, nikajipata asubuhi nimefanywa hivyo. So nikaona hakuna otherwise. Ikabidi hii tu ndio itafanya nikae mzuri, ikabidi. Sasa huyo mtu unajua kuna njia ya kumtoa. Huyo mtu unamuombea, unamtenganisha na hizo maroho, sababu kuna maroho za Sodom. Unamtenganisha nazo, alafu unamwambia sasa atajifanyia kazi. Unajua hiyo kazi ni gani? Unajua mwanaume amelala naye, akikaakaa, anasikianga kujikuna huko. Hiyo sehemu ina layer nyepesi sana. Very smooth layer. Na unajua as much hiyo part inaingiwa, inadamajiwa. Kidonda ikija kupona, huwanga inabaki aje? Si lazima kujikuna? Sasa akisikia kujikuna, na pale ndipo mwanaume anatafuta mwanaume afanywe. Sasa huyu mwanaume niambie utadeal naye aje? Juu kwanza kuna mmoja alinipigia akaniambia, "Mimi basi leo, ai, mimi leo, ai, siwezi vumilia tena." Kamuuliza, "Nini?" "Mimi nawashwa na huku nyuma." Nimempeleka mastepu mpaka ameacha hiyo mambo. Lakini miezi 3 kuisha, mwanaume alinipigia simu usiku. Sasa huyo mtu ni kumpatia, kumuongesha, kumkeep busy. Ili asahau na venye anasikia kule ipite. As much unajua mwanamke ameumbwa, kuna siku zake anakuanga na feelings. Kuna siku ambayo mwanamke anakuanga ako hot. Sijui inaitwa fertile ama inaitwa nini. Mwanaume akifanywa sana, kuna hiyo inamshikanga. Ikimshika anasikia kabisa anatoka wazimu. Ni kama hiyo demonic huwanga inaamuka with that power. Lazima atake mwanaume wa kumwingia. Hebu niambie sasa, hizo ndio kesi nakutana nazo. Na huyo mtu hautamrusha nje, huyo mtu hautamkemea, huyo mtu hautamuanika, kwa sababu lazima umpe solution. Anajua, I have that solution. Na kama kuna kazi kubwa nimepitia katika ministry, Ndio hiyo.
Hiyo.
Ndio hiyo.
Umesema pia ulikuwa beach boy at some point.
Yeah.
Labda ni watu wagani ulikuwa unaenda nao sana? Manake umesema umri wako ulikuwa mdogo.
Mimi nilikuwa beach boy pale Malindi na nilikuwa nimechukuliwa na hotel inaitwa Coral Key Beach Hotel. Coral Key Beach Hotel, wale watu wametembea Malindi, huwanga inakaa Wataliano sana. Inakaanga Wataliano sana. Na ile kitu ya kwamba nikachukuliwa pale, kitu ya kwanza nilikuwa nimefanya taekwondo. So first kuchukuliwa pale nilikuwa nimechukuliwa kama security. But nikiwa pale nikaona ma beach boy venye ambapo wanawahi, nikaanza kujifundisha fundisha kidogo, kupokea wao wazungu, kutongoza hao wazungu, nikaanzia polepole sababu beach boy ni utongozaji tu. Hakuna kitu kingine. So nikaanzia hiyo ni 1997. 1997 nikiwa class 7. So nikaanzia, so kufika class 8 nikawa nimeingia. Kumaliza class 8 nilikuwa na rasta. Hii sikio nilitoboa nilikuwa class 6. Nilikuwa class 6. So tukaanzia kuongea na wao. Ndio sasa pale katika beach boy kuna demu utakutana naye, yeye anataka mapenzi. Ni tourist. Yeye anakwambia, "I want you." Direct. Eh? So kama amekuja kwa tourist kwa muda wa miezi 6, sasa wewe ni wake kwa miezi 6. Pesa ziko nyingi. Juu huyo kila usiku mkimaliza anakuwahi.
Kama ngapi?
Anakupatia wakati wa 1998 huko. Unakuta asubuhi yake ananipatia 10,000, 20,000. Na huo usiku tumeenjoy, labda tumeenda kwenye vilabu na chenye anatumia ndio natumia. So huko ndiko nilianzia kuona hiyo. Juu kwenye vilabu, unajua hiyo klabu ni ya wazungu. Unakuta mwanaume naye amechukua demu. Kumbe amechukua demu alale naye nyuma. Mwingine amechukua demu ampatie mbwa yake. Sasa huko ndio niliona sasa live. Mwanamke akilala naye na mbwa. Namuuliza huyu dem, "Is it real?" Huyo dem ananiambia, "Ah, in our country this is normal."
Analala na dogi.
Yeah, this is normal. Mbwa kabisa imetrainiwa. Mwanamke anapewa pesa mzuri. Sasa huko ndiko nilichukia, unakuta mwanamke anaambiwa shika stairs. Anapanda stairs, mwanaume ako nyuma. Mwanamke anaenda akipiga nduru kwa sababu ya pesa tu. Venye anapandishwa stairs, anapandishwa akiwa anagongelewa. Na hawa watu wengi Wataliani huwanga hawatahiri. Wana mabokora. Unakuta mimi sasa niko kwa hiyo hoteli, unakuta mwanamke anapiga nduru. Mimi nilianzia kuona hiyo mambo nikiwa kwa security. Mimi nakuja sasa, ukiona ni mzungu, so utafanya nini? Ndio amekuajiri. Lakini unakuta yule mwanamke anasikia pain. Anasikia pain. Anafanywa kabisa nyuma. Kuna anapandishwa kwa stairs. Mpaka akimaliza, wakati anatoka.
Mbele ya watu.
Si mbele ya watu. Si hoteli. Si unaona nyumba za matourist zinakuanga tu nyumba hivi.
Oh, okay.
Unaona? Sasa kama saa 3, saa 4, si mwangaza yote imejaa. Na mimi sasa si ni security, lazima natembea tembea huko. Sasa si unakuja unakuta dem anapandishwa stairs akiwa anagongelewa.
We?
Si mpaka namtime akishuka namuuliza ni nini ilikuwa. Sasa hii mambo, anakuonyesha kama 100,000, anakuonyesha ma euro. Nakwambia, niko na pain but taenda kwa nyumba kama wiki moja. Sasa hiyo ndio ilifanya nikachukia. Sijaenda jela. So nilipoenda jela, mimi nilikuwa nimechukia already mambo na ushoga. Nimejua ile pain ambayo nimeona watu wakisikia. So hata nilipoenda Shimo la Tewa nikakuta imejaa, mimi sikuweza kujiingiza. Ingawaje nilikuwa na uwezo aidha wa kuoa. Juu mimi nilipoingia jela nilikuwa sharp, nilianza kuuza sigara, bangi, so nilikuwa na pesa. Na ukiwa na pesa, kijana anakuja tu direct. Ukiwa na pesa, kijana kule jela anakuja direct.
Na sasa ukiwa pale, labda tunapomalizia tu, ukiwa pale beach boy, ukiwa beach boy, huwa nasikia wengine wanapata wamama ambao
Yeah, si ndio hao sasa, si mimi nilikuwa na kimama.
Hao mama wa... Nataka utuambie hapo kidogo vile kulienda. Juu ulikuwa miaka kidogo.
Kwanza wacha hivyo, nikwambie, wa kwanza alikuwa amekuja yeye na bwana yake. Ni wazee, walikuwa wamekuja tourist.
Wazungu.
Eh, wazungu.
Mzee ana 70 years, mama ana 60 years. Wakifika, mzee anatafuta msichana wa miaka 20 mdogo, naye mama anatafuta kijana. Sasa wakati huo mimi niko young. In fact nimekwambia Eh, kabisa.
Na wanakubaliana tu.
Hata room ya mama ni huyu, ya mzee ni huyu.
Sasa unaenda unafanya kazi.
Sasa unajua sasa mama anakuambia kwamba I just want you. Yeah? Na isipokuwa Mungu alisaidia kwetu, babangu akazuia. Mimi ningekuwa Italy, ningeenda. Juu kuna mmoja alikuwa amenikwamilia. Alikuja tourist, akakuja akanipenda sana. Najua alinifundisha. Wa kwanza ambao tulipatana naye alikuwa expert kwa hiyo mambo. So alinifundisha hiyo mambo ya ndani sana. Ndio maana leo hii nikiingia kwenye couples, mtacheka, nikiingia kwenye couples nafundisha couple, kuna mahali nilifundisha couples mpaka hiyo mchungaji akaniambia sasa mahali imefika sasa utafanya tuanzie huko. No, so nilipatana moja hiyo mambo sasa wakati huo nilikuwa mshamba, niko mdogo. Wataliana mambo na mapenzi hiyo mambo na kulania wanaijua sana. So akanifundisha staili nyingi. Sasa after hiyo kupatana na mwingine nimefundishwa na huyo huyo akasikia hapana, akanikwamilia. So Eh, alikuwa mama, alikuwa miaka 50.
Alikuwa mama.
Saa hiyo nilikuwa 21. So akanikwamilia, akasema kwamba aende alafu akuja anichukue.
Hakuwa na bwana.
Si sasa nakwambia amekuja na bwana na wamekubaliana hivyo. Eh, wamekubaliana. Wazungu wako funny. Wazungu wanaweza kuwa bwana, bibi na bwana wako hapa, bwana aone dem na bibi amkubalie, akimkubalia naye bibi achukue jamaa na wafanye na warudi kwenye ndoa. Hiyo ndio mambo nilishangaa kwao. So sasa babangu ndiye alikataa. Babangu alisema hapana, siwezi enda Italy. Eh. So 1998 mimi ningeenda Italy. 1998.
Kuona ule mama.
Eh, huyo mama ndiye alikuwa anipatia earring nyingine wakati nilifilisika, niliuza 100,000 earring moja, 100,000 ya gold. Unaona sasa? So sasa mimi huko ndiko nilichukia hiyo mambo, but mambo na mapenzi Oh, jela.
So ulikaa huko muda gani? Ah, kule Italy.
Sikuenda Italy, nimekwambia baba alizuia.
Oh, hukuenda.
Baba alizuia, sikuenda Italy. Huyo mama ndiye alikuwa anataka kwenda na mimi. Baba akazuia. Na wakati hiyo sasa huyo mama alipoenda nikashikwa na hasira. Juu ni kama bahati yangu ya kwenda.
Imepotea.
Na hapo sasa ndio niliingia mambo na ukora. Nisikwambia wakati ambapo nilianzia kuwa mwizi, mtu wa robbery, ni after that. Juu sasa nimezoea pesa nyingi. Nimezoea pesa nyingi, babangu ameharibu. Unajua sasa huyo mama alikuwa ameambia hoteli. Unajua ameambia hoteli. So sasa hoteli ukikataa inasema una market hoteli yao. Juu wanataka pia wakati umeenda kule, huyo mzungu ataenda kusema kwamba huyu jamaa amempata kutoka hoteli fulani. So hiyo hoteli wageni
Hoteli fulani. Watakuja.
So chenye kilifuata nini? Ni mimi kufukuzwa kwa hiyo hoteli. Nimefukuzwa kwa hiyo hoteli. Aliyefanya nisiende nani? Babangu.
Babako.
Mtu wa hoteli amenifukuza. Nitafanya nini?
Laiti ungejua hiyo wakati kwamba babako alikuwa anakusaidia tu.
Mimi nikawa geni. Singejua wakati huo nilikuwa naona ni kunitupa.
Now, labda kuna mtu ako kwa hiyo shughuli amezama, utamwambiaje?
Mambo ni mawili. Kuna mmoja anaweza kuwa amezama, yeye ni wa kulalwa na yeye. Wa kulalwa na yeye sana sana, wacha niongee kuhusu wa kulalwa na yeye kwanza.
Huyu ni mwanamke sasa katika hiyo shughuli.
Huyo ni mwanamke. Jambo la kwanza nakwambia tu, iwapo wewe wangu unalalwa na wewe, kabla hujafikiria mambo yako, fikiria kuhusu hii laana itaishi kukula destiny yako mpaka lini. Unaweza kuwa labda una ndoa. Lakini ujue watoto wako wote, wewe jua kwamba mtoto wako wa kiume atawahi pitia hayo unayopitia. Jambo lingine ni kuambia kwamba wewe ni mwanaume, na wakati wote mwanaume analala naye huwanga anavuta uume wako. And that's why wanaume wengi ambao wanafanywa sehemu yao ya uume huwanga mwisho inakuja inaisha, inabaki kichwa tu. Nimekutana na wao.
What?
Yeah. Wakati mwanaume anapampu mwanaume ile power ya kuvuta, huwanga anavuta uume. Unakuta mwanaume alibaki kichwa tu. Mwingine alibaki ndio ile nguvu hana.
That's why leo hii kuna mashida nyingi za mambo na maribi na manini. Nguvu iliisha kwa sababu ile power ambayo iko kwa mwanaume iko kwenye maumbile yake, basi wakati anatumiwa kama mwanamke wanga inatoka katika njia hiyo. Still hiyo ni kama laana. Ndio kwa nini Mungu akaiseti hivyo. Still hiyo ni kama laana. So kama kuna wewe ambao uko katika hiyo mambo na ukijisikia unasikia kiungo yako inaweza fanya kazi, toroka mapema, achana na hiyo mambo saa hii, kukua mapema kabla kiungo yako haijawacha kufunction. Kama uko kwa hiyo mambo na hujagonjeka magonjwa haya mabaya na kiungo yako unasikia wakati mwingine unasikia kabisa kwamba unaweza function, achana hiyo mambo kwa mapema haraka sana. Na kama pia umezama katika hayo na umekuwa affected kwa hayo mambo, pia kuna njia moja tu. Njia ni ya kuamua maamuzi yako na kuamua kuanzia saa hii, hata kama labda sitapata familia, hata kama sitawahi furahia, but kuanzia nao mimi wacha nikae tu kwa Mungu, wacha tu, wacha. Unaweza, kama ni mwanaume unaweza, wacha tu. Kama wewe ni mwanaume ambaye unalala na wanaume na mpaka saa hii hujawekwa pipe ya mkojo, you are at risk. Unangojea kuwekwa pipe ya mkojo kwa sababu hizo vinyesi, hiyo kinyesi unachukuanga kila wakati ukilala na mwanaume, kuna mahali inabaki kwenye mshipa na inachoma ile mshipa, na mwisho kabisa solution utaenda ukatwe, uwekwe pipe ya kukojoa. Number two, kama wewe ni mwanaume na unalala na wanaume na uko na familia, nataka ujue leo ya kwamba yale mambo yote unafanya watoto wako watafanyiwa, either upende ukatae, hiyo watoto wako watafanyiwa. Number three, kama wewe ni mchungaji na wewe ni mambo na Sodom umejaza, wewe ni unajua kwamba labda uwanga unalala na bibi yako nyuma, ama una vijana umeweka hapo kando. It is true, na nakwambia mchana mchana, wachana na kanisa, kuwa shoga, watu wajue ni shoga. Wacha kudanganya watu, wacha kuwekelea watu mikono ya maspirit ya ushoga. Na ndio maana kwa makanisa ya ushoga inakuwa, kwa sababu iwapo kiongozi wenu ni shoga na anamwekelea mikono, Utaanzia unakuta demu kwenye kanisa anaanza kutamani demu mwenzake, kijana wa kwenye kanisa anaanza kutamani kijana mwenzake.
Naisambaza.
Kwa sababu gani? Kiongozi wenu ni wa hiyo mambo. So wacha na uamue, uachane na Biblia, wacha kudanganya watu. Amua, oa kijana, tujue wewe ni shetani, ni shetani mkubwa. That's my advice.
Wow, that's amazing. Labda mchungaji, mtu anaweza tusema anataka kufikia na kupataje?
Mimi kuna njia nyingi za kunipata. Niko na mtandao wa Facebook, PST Frank ama Pastor Frank. PST Frank, ya F capital letter na hizi zingine small letters. Pia niko na namba ya Safaricom na Airtel. Safaricom yangu ni 07 41 06 99 58. 07 41 06 99 58. Now Airtel ni 0786 88 53 52. Pia nafanyanga counseling, yeah, nafanyanga counseling kwa mashule, na pia kama uko katika hiyo mambo naweza ongea na wewe na tukatafuta solution. Mungu wa amani awabariki sana.
Na uko na mke pia?
Yeah.
Ni vizuri wajue kwa sababu mtu anapokuja hiyo counseling ajue huyu ni mtu aina gani, ana mke.
Mimi nimeoa mwanamke na sikumuoa kwa kuangalia matako. Hata kama ako nayo,
Lakini hiyo haikuwa reason ya kumchukua.
mimi Sikuoa kwa kuangalia hiyo. Nimeoa last year.
Wow.
Nimeoa last year kutoka nitoke prison, mimi nimeingia kwa ministry last year ndio nimepata mke. Na anajua kwamba ninachukia hayo mambo. Yeye pia ni my witness ya kwamba I hate that. Sababu nimetembea na yeye kwa mwaka mzima, nimetembea na yeye kwa prison nyingi. Na anajua mimi sana sana wanga na focus na kuokoa watu kutoka katika hiyo mambo. Nimeoa mwanamke.
Ni vizuri kuwa specific kwa sababu watu wameoa wanaume.
Nimeoa mwanamke na sifanyangi dog style. Hapana. Hapana.
Okay. Asante sana mchungaji kwa muda wako na kwa Tales by Nelima family. Thank you so much for tuning in, for always coming back to watch our videos. We don't take it for granted. Na vile niliwaambia niko ndani ya Mwea. Leo nimekuwa nazungumza naye mchungaji Francis. Mmesikiza story yake. Mimi naitwa Edith Nelima, hii ni Tales by Nelima. Hadi wakati mwingine.